Kutokana na mafuriko yaliyotokea huko wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara, nimeona taarifa nyingi sana za pole ambazo zimetolewa na baadhi ya vyombo vya habari, mashuhuri wanasiasa akiwemo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na baadhi ya viongozi wengi wakubwa wa kitaifa ambao wametoa pole zao na wengine wengi wakiwa wameelekea huko. Lakini pia nimeona vilabu vyetu kwa maana ya Simba na Yanga pia na baadhi ya timu zingine pia zimeweza kutoa salamu za pole kuelekea kutokea kile ambacho kimetokea huko wilayani Hanang'. Hapa nimeenda kwenye peji ya Simba nisome kile ambacho amekiandika kutokana na hiki ambacho kimetokea kwa wilayani Hanang'. Wenyewe ameandika hivi: salamu za pole. Uongozi wa klabu ya Simba unatoa pole kwa familia zilizopotea wapendwa wao katika mafuriko yaliyotokea jana katika wilaya ya Hanang' mkoani Manyara. Simba inawaombea kwa Mungu majeruhi kupona haraka ili kurejea katika shughuli zao za ujenzi wa taifa. Simba inaungana na Watanzania wote kuomboleza vifo vya wenzetu waliotangulia pamoja na kuombea majeruhi wapone haraka. Umeandika mtandao huo wa page ya Simba official Instagram, kwenye peji yao hapa. Watu wengi sana pia hapa wameungana kwenye taarifa hii ama salamu hizi za pole za Simba kwa kuweza kutoa maoni yao pia, wengi wengi wakiombea majeruhi pamoja na watu waliotangulia mbele za haki, Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Nimeenda pia kwenye peji ya klabu ya Yanga na wao pia wameweza kutoa salamu zao za pole kwa kuandika hivi hapa, nataka nikusomee pia. Wameandika salamu za pole. Uongozi wa Young Africans Sports Club unatoa pole kwa wahanga wote wa mafuriko yaliyotokea katika eneo la Katesh wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara. Mwenyezi Mungu azilaze mahala pema roho za marehemu waliofariki katika mafuriko hayo, na tunaombea majeruhi wote wapone haraka na kurudi kwenye majukumu yao. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 4 mwezi wa 12 2023. Pia ukienda kwenye hii page pia kuna maoni mengi sana ambayo yametolewa hapa. Nimeenda pia kwenye page ya Azam FC nione wao wameandika nini hasa kuhusiana na matatizo haya yaliyowakumba ndugu zetu. Wenyewe wameandika hivi: Tanzia Azam tunaungana na Watanzania wote kuomboleza vifo vilivyotokana na mafuriko makubwa yaliyotokea jana wilayani Hanang' mkoani Manyara. Tunatoa pole kwa familia za marehemu, ndugu jamaa na marafiki, na Mwenyezi Mungu awaponye majeruhi wote walioathiriwa na janga hilo. Umeandika ukurasa huu wa Azam FC. Na naona wanamichezo wengi wameungana kwenye hili kwa ajili ya kutoa pole zao na kuungana pia na Watanzania wenzetu ambao wamekumbwa na majanga haya. Hii ni Choice Sports. I'm out.